Kwamba aende kwa ndugu yake, lakini mimi sikuweza kumkubalia. Kuna siku nimeenda kazini na kuja kurudi nakuta nyumba nyeupe, hamna kila kitu. Unaona? Nilikuwa na sofa hazipo, nilikuwa na TV kama mbili hazipo. Unaona? Nilikuwa na vitanda viwili, magodoro 5 kwa 6. Maisha yalikuwa yako vizuri kwa kweli. Lakini vitu vyote sikuweza kuvikuta tofauti na nguo zangu tu. Na ni kuondoka asubuhi kurudi saa 2 za usiku, nikuta kitendo hicho kimefanyika na hakuna hata mtu mmoja anayejua, na kati ni nyumba ambayo ina majirani.
Okay.
Unaona? Kitendo kama hicho kilinichanganya. Unaona?
Yeah.
Lakini kulingana na ufahamu mkubwa ambao Mungu amenipa, ile swala sikuliweka akilini. Nililala nje, asubuhi yake nikaamka nikaendelea na shughuli zangu. Lakini baada ya siku 3 kuna mtu alikuja
nyumbani
kazini kwangu. Akaniambia kuna mtu, nilipigiwa simu kwamba kuna mtu amekuja hapa anakutafuta sana. Sasa ana shida sana na wewe. Nikaenda nikakuta mama mmoja, nikamuuliza shida nini, nasema mimi bwana naitwa mama fulani, nilikuwa ni rafiki yake na mke wako. Mke wako nimeshuhudia matendo mengi mema ukiwa ukimtendea. Kila baada ya Jumapili mimi kwangu huwa ni sherehe. Hata leo kwangu mimi ingekuwa ni Jumapili huwa kwangu ni sherehe. Unaona? Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kualika marafiki wanakuja, tunachinja kuku, unaona? Yaani vile vitu vizuri hiyo Jumapili vilikuwa vinaliwa, hata watoto walikuwa wanajua kwamba siku ya Jumapili, unaona? Lakini mwanamke huyu alikuwa na watoto kipindi namuoa, walikuwa wanaishi kwa wazazi wake. Mimi nilimwambia kwa sababu mama, mimi nimekupenda wewe, lazima niwapende na watoto wako. Naomba wale watoto wakae na sisi ili kusudi malezi yetu, unaona, yaendane, unaona. Kweli mtu alitoa tu kwa wabadilishia wahamishi watoto wakaja wakakaa. Unaona? Bahati nzuri sikuwanyanyasa wala sikuwabagua. Unaona? Basi ile siku anatoroka, alitoroka na wale watoto wote wawili.
wote Na walikuwa wangapi?
Walikuwa wawili.
Okay.
Basi nakumbuka nilipokuja kuonana na yule mama aliniambia, bwana, kwa sababu ya mema uliyomtendea mke wako mimi nimeona aibu. Vitu vyako vyote ambavyo vilikuwa vimeibiwa viko nyumbani kwangu, na mme wangu amesema kwamba wewe bwana huwa anahangaika sana. Alafu ni mwanaume mwenzangu, hivi vitu sivitaki kuviona hapa, umrudishie huko huko, tofauti na pale. Unaona, nyumbani kwangu sikutaki. Wakati ule mwanamke amewekesha vile vitu, akaenda mgodini. Unaona?
Kwa wakati anatoroka vyombo alivihifadhi kwa huyo mama.
Kwa huyo mama.
Okay, sawa, hakuondoka. Okay, sawa. Na walikubaliana na huyo mama sasa iwe siri.
Sasa
kwamba wewe usipewe taarifa yoyote ile.
Na wala nisingeweza kujua kwa sababu ilikuwa ni mbali.
Okay.
Unaona? Kwa kuna umbali mrefu. Unaona? Lakini watu walinifuata. Kwa hiyo nilishangaa ni neema aina gani hii? Kwa sababu vitu vilikuwa ni vya kwangu, sikuweza kuvikataa. Nimwambia mama, mimi kwa sababu imetokea hivyo, kama unaweza kuvileta hivyo vitu nyumbani sawa. Yule mama alitafuta gari akavisomba vitu akavileta nyumbani.
Ni jirani alikuwa au ni mbali?
Kwa ni mbali. Basi baadaye akampigia yule mama, yule mke wangu, bwana, una taarifa mume wako amekuja hapa na mapolisi. Nimeshindwa jinsi ya kuweza kuzuia, vitu vyote wamebeba wamerudisha. Yule mwanamke akasikia. Mzee Mwamba, sielewi visa hizi binadamu mwenye moyo mpana kiasi hichi. Unaona? Yule mwanamke aliposikia akanipigia simu.
Na akanibembeleza tena.
Mm.
Unaona?
Mm.
Na kwa sababu nafikiri kuna kitu labda alikuwa amefanya au kama ni upendo sielewi.
Mm.
Alivyonieleza kweli nilimsikiliza. Nikaenda nikatafuta nyumba sehemu nyingine.
Mm.
Kwanza sikumbuka, nakumbuka. Nisikilize. Baada ya kumpiga pale,
Yeah.
mimi kwa sababu sipendi kupiga mtu, nilijisikia vibaya sana.
Mm.
Niliamua kuhama siku hiyo hiyo kwenye hiyo nyumba.
Okay.
Nikaenda nikatafuta nyumba sehemu nyingine.
Mm.
Kabla hiyo hiyo narudi kule mwanzo, kabla hajaondoka.
Kabla hajaondoka.
Nikaenda nikatafuta nyumba sehemu nyingine, unaona?
Mm.
Nikaweka vitu vyangu humo kila kitu. Kwa hiyo yeye alivyoenda kazini hakurudi.
Okay.
Akapitiza akaenda nyumbani kwao.
Mm.
Jioni mama mkwe akanipigia simu.
Mm.
Baba, mbona huyu unamuona huku shida nini? Nikamwelezea kwa mama huyu alifanya matukio, akataka kunywa vidonge, alifanya matukio, akataka kulipua nyumba. Ndio maana nikawa nimegafilika nikakuta nimempiga.
Mm.
Unaona?
Mm.
Basi yule mama akasema sisi bana asituletee ujinga, wakamfukuza karudi. Kwa alipokuja akaja kwenye ile mji nilikuwa naishi akakuta nishahama.
Okay. Ah, okay.
Na pale nimeweka gufuli na kule nilikohamia nilihamia peke yangu.
Mm.
Kwa hivyo alikuja akanisubiri. Basi mimi nikampokea tena.
Mm.
Unaona?
Mm.
Tukaendelea kuishi. Ndipo alikuja kufanya hilo tukio la kuja kubeba vitu. Na baada ya kubeba vile vitu sasa ndio nikaijua na wale watu vile vitu vikaletwa nyumbani, akanipigia simu tena akiniuliza vipi hivi, nikabasi nikambembelea, akarudi.
Yeah.
Baada ya kurudi tukaendelea kuishi.
Mhm. Eh.
Mara ya pili tena alifanya tukio hilo hilo tena.
Lipi? Lipi?
Hilo hilo la kubeba vitu tena na akaondoka kwa mara nyingine tena.
Kwa mara nyingine tena. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Lakini cha ajabu nakwambia sikuweza kuwaza kwamba naweza nikamwacha tena.
Mm.
Unaona?
Mm.
Nilijikuta sasa nikasema kwa sababu huyu mtu anatumia hivi vitu.
Mm. Mm.
Labda kwa waganga, labda nini. Hebu na mimi nijaribu kwenda.
Yeah. Okay, ujaribu kuendana naye sawa.
Nienda naye sawa, nione kitu gani kitatokea.
Mm. Mhm.
Kweli kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Deus.
Mm.
Akaniambia bana, kama ni mwanamke wako anakusumbua, mimi kuna rafiki yangu ambaye anaweza kutatua hilo tatizo.
Mm. Mm.
Ni wapi? Kuna sehemu inaitwa Isole.
Yeah.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Cosmas Usagara.
Mm.
Huyu Cosmas Usagara ni mtu mmoja maarufu sana pale Isole.
Okay.
Ni mtu ambaye niseme kwamba watu wengi wanamtegemea, kwa sababu nilipofika pale nilikuta ni majengo kama vile hospitali
Mengi.
mengi.
Mm.
Ona. Watu wamelazwa kama maodi.
Okay.
Basi nikafika pale nikamwelezea yule bwana. Basi huwa ana tabia fulani wenyewe, unatafuta kuku alafu ule kuku anampasua, wakishampasua kwa hiyo sasa wanaangalia kwamba haya mambo yako yamekaaje.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mhm. Mhm.
Basi nikamwambia mimi mwanamke nilikuwa nampenda hivi na hivi, lakini ananisumbua.
Mm.
Ule bwana vitu ambavyo alivyotengeneza, samahani kama nitakuwa nimekosea, lakini ni vitu ambavyo niliviona.
Mm. Ah, unataka uviongee bila wasiwasi.
Yule bwana alichukua dawa fulani
Mm.
akaniambia nichome
Mm.
na nimtaje yule mtu,
Mm.
na kweli nilifanya vile.
Okay.
Na baada ya kurudi nyumbani, yule mtu alianza kunitafuta
Yeye mwenyewe.
yeye mwenyewe na kuanza kuhangaika sana.
Mm.
Anasema mimi silali, kila siku naota, oh, mimi nawachukia watu wote.
Mm.
Kwa hiyo na kuanza kunieleza mambo yote ambayo ni nani alikuwa anamshawishi, ni nani alikuwa anamrubuni. Unaona?
Mhm. Mhm.
Basi kweli yule mtu alishangaa, alirudi nyumbani tena kwa mara nyingine.
Arudi nyumbani tena.
Nilipewa dawa fulani, kwanza ilichemshwa kama maji, kama nyungu fulani hivi.
Yeah. Mm.
Unaona?
Yeah.
Kaenda nikaoga. Baada ya kuoga
Mm.
nikawa nimesimama.
Nyuma ya nyumba niko uchi, unaona?
Maelekezo hayo.
Basi nikaanza nikapigwa chale. Baada ya kupigwa chale, basi nikapewa na hiyo dawa sasa ya kuchoma, unaona?
Yeah.
Na kuweza kumuita mtu yoyote ambaye unayemtaka, mtu ambaye alishapotea miaka mingi, unaona? Au kusema chochote ambacho unaweza kukisema kitokee.
Hiyo ni dawa nyingine ambayo alikupa ya mtu aliyepotea ni aliyekufa au uliyekuwaga naye karibu zamani ila hujuagi yuko wapi.
Ni mtu ambaye aliye mbali, mfano ulikuwa naye karibu, au ni mpenzi wako, au ni mtu wa karibu zaidi. Sio tu kuchomea mtu yoyote, ni mtu wa karibu ambao unaona kwamba huyu ni mtu ambaye anayenifaa, unaona?
Yeah.
Hasa kama mwanamke labda au mwanaume aisha kuacha, unaona? Vitu kama hivyo. Na kweli katika kuchoma vile, huyu mtu moyo wako ulibadilika.
Okay.
Unaona? Kwa sababu yale maneno unayosema wewe ndio hayo hayo yanayotokea.
Okay.
Unaona? Nasema wewe dawa fulani, unaona? Nanuiza dawa yangu hii kwa fulani. Ninaomba upendo ndani yake na huko aliko, unaona? Kama huu moshi unavozuka kwenda juu, ndivyo moyo wako kwa unazuka kwangu. Unaona?
Okay.
Kila saa nikumbuke mimi kokote anakokwenda, unaona? Awe sokoni, awe nyumbani, awe wapi. Na kama na mwanaume asimsamini, anione mimi tu fulani wakati wote.
Okay.
Na lolote nitakalomwambia afanyaje?
Asikilize.
Asikilize. Akilala aniote mimi tu. Unaona?
Yeah.
Na kwa unashangaa mtu haelewi, unasikia mtu mimi sijielewi kabisa. Unakuta kuna kitu ambacho kimefanywa ndio maana hajielewi.
Okay.
Unaona? Katika kufanya vile yule mtu kweli alikuja. Lakini katika kuja alifika akagundua, kwa sababu na yeye pia alikuwa kumbe sio wa kitoto.
Ni mtu wa system.
Alikuwa ni mtu wa system toka muda mrefu. Unaona? Mimi pasipo kujua. Kumbe alikuwa ni mtu wa system. Sasa akafika kaniambia, bana, na maana kuna kitu fulani wewe umenitengenezea mimi mpaka nimekuja huku. Baba, hivi vitu vipo.
Okay.
Nasikia? Vitu vipo vya kumfarakanisha mtu. Unaona?
Yeah.
Hata na familia yake, kumfarakanisha mtu na mtu wake tena kwa dakika 0 tu.
Okay.
Unaona? Yule mwanamke kumbe alikuwa ameolewa kule. Unaona?
Kipindi ameachana na wewe.
Sio ameachana na mimi, akawa ameolewa kule na akawa ananipigia simu. Ananiambia mume wangu niko huko na matatizo. Unaona? Nimefikia kwa kakaangu. Unaona? Lakini hali ni ngumu, nitumie hela ya kula, namtumia hela ya kula. Kumbe namtumia hela yuko kwa mwanaume.
Ah, okay. Okay.
Lakini yule mwanaume ilifika wakati yule mwanamke akawa analalamika na kuhuzunika kwamba da, yani mimi bwana namkumbuka Saidi, namkumbuka Musa. Unaona? Nilikuwa naishi vizuri, tulikuwa nakula vizuri kwa sababu na watoto wake alienda nao. Na wenyewe wakawa wanasema bwana ni bora turudi kwa baba yetu fulani. Japo wale watoto mimi sikuweza kuwazaa. Turudi kwa baba yetu fulani, mateso ambayo alikuwa anayaishi.
Okay.
Unaona? Basi ikatokea siku moja yule bwana akamuuliza ukweli, mbona kuna mtu fulani huwa unamsema sema, ni nani huyo? Sema huyu mtu fulani ni mwamba wangu ambaye ndio nilikuwaga naye.
Yeah.
Unaona? Namuelewa sana afu ananisumbua sana, mimi nataka kurudi kwa ndugu yangu bwana.
Yeah.
Unaona, akatoa sasa nimetengeneza zile dawa.
Okay, sawa.
Nishangaa kule bwana akanipigia simu. Kanambia, halo. Hivi wewe unamjua fulani? Namjua fulani. Nani yako? Alikuwa mke wangu. Ah, bana mimi alifikia huku, ilikuwa ni sehemu moja inaitwa Kola. Amefikia huku, lakini katika kufikia huku huyu bwana alikuwa anakuzungumza sana wewe, tunapokofishana na kuzungumza wewe. Sasa mimi bwana, mimi naona nimejisikia vibaya sana. Kwanza unaonekana ni mtu mwema, unatumaga hela, naonaga unatuma hela. Chochote anachokuambia unajali. Kwa bwana, mimi nimeona huyu mwanamke namsafirisha tu arudi huko kwako. Maana naona mimi huku ananihangaisha.
Okay.
Ni kama utani.
Sikia.
Yeah.
Mwanamke alikuja mwenyewe kwanza, akaja huko. Alivyokuja nikampokea tena. Mara ngapi? Ya tatu hiyo.
Aha.
Nikampokea tena. Baada ya kumpokea yule bwana alinipigia simu, akaniambia bwana, nimemrudisha mtu wako, lakini kuna vitu vinakuja kwenye basi, vitu vyake vipokee Buzuruga. Sasa yeye alikuwa ajui kwamba kama kuna vitu vinakuja. Sasa yeye aliaga tu kama vile anaaga kwamba anaenda kusalimia, hakumwambia anakuja huku.
Okay.
Unaona? Lakini aliponipigia mimi nikamwambia huyu mtu anakuja huku. Unaona? Nilikuwa nimeongea naye akatuma na vitu vyake. Basi tukaondoka kweli siku hiyo, nikamwelezea hivi na hivi, ndo akaanza kunipa picha yule mwanaume, jinsi alivyokuwa anamtesa, jinsi alivyokuwa anaishi. Basi nikampokea tena kwa mara ya tatu. Lakini niliwahi kuishi na mwanamke ambaye ana mwanaume mwingine, sio kwa kipindi kifupi, kwa muda kama mwaka mmoja. Unaona? Na ninajua kwamba huyu ameolewa na watu wananiambia, lakini sikujali.
Yeah.
Unaona? Hiyo moja. Akaja akarudi sasa kwa mara ya pili sasa, hiyo mara ya tatu. Tukaamua kutafuta sehemu, tukaanza kuishi kabisa. Basi tumeishi, tumeishi, tumeishi. Maisha yakazidi kuwa magumu. Basi kuna siku tena nikakuta vitu havipo tena, vimebebwa, vimebakizwa baadhi.
Hey, kwako hapo.
Mara ya tatu kwangu tena hapo.
Ehe.
Basi kama mchezo Sasa nikasema hii ni nini?
Kama mchezo fulani hivi wa kujirudia rudia.
Basi nikaenda kwa mwenye nyumba nikamuuliza, vipi huyu mtu?
Yeah.
Akasema huyu mtu bana aliondoka. Alikuja tu gari kenta ikabeba vitu, alisema wenyewe mnahama wote.
Ehe, alimwambia mwenye nyumba hivyo.
Mnahama wote. Kwa hiyo mimi sikujua. Basi poa. Kama Mungu tu, nikapita kule nyuma, sipitai kabisa nyuma ya nyumba. Kupita hivi kuangalia dirisha, naona vitu vimejaa paka juu. Nyumba ilikuwa ina vioo. Nikaangalia nikaona vitu ni vya kwangu kabisa. Na huyu mwenye nyumba ilikuwa na geti, anakuambia kwamba huyu mtu hayupo. Kama wewe utachukuliaje? Nilipatwa na hasira pale pale.
Okay.
Niliingia ndani ya nyumba moja kwa moja bila hodi. Nikaingia, nikasema hivi sio vitu vyangu. Na kwa nini mnanidanganya kwamba huyu mtu hayupo?
Okay.
Na hamjui kule aliko. Kumbe nyinyi mnajua kule aliko. Basi nikaa nikamweleza yule bwana mume wake na yule mwanamke. Sasa yule bwana naye nikaa naye alikuwa ameshashikwa na mwanamke.
Yeah.
Ikabidi aungane na mwanamke na wakanifukuza.
Okay.
Unaona? Kunifukuza, unaona? Nikatafuta nyumba nyingine nikahamia. Huyu mwanamke na yeye alienda kuolewa, sawa. Nasikia? Ya mambo mimi yamenikuta.
Okay.
Alienda kuolewa kama hapa na hiyo nyumba unaona hii hapa.
Jirani kabisa unaiona.
Hapa hii nyumba tunatazamana mlango. Na natoka na mwanaume pale.
Huyo ni mwanaume wa pili. Huyo ni mwanaume wa pili.
Mwanaume wa pili ambaye mwanaume wa pili huyo sasa ni wa kumuona live.
Okay.
Mwanaume akatoka mgodini akaja kuishi na mwanamke.
Sio yule wa Kakola? Sio yule wa Kakola?
Ni yule wa Kakola.
Ah, okay.
Sio yule wa Kakola, ni mwingine tena.
Ah, ni mwingine.
Ambaye shai kukutanaga naye zamani.
Ah, sawa.
Ambaye alikuwa ananisimulia kwamba huyu mwanaume alikuwa ananitesa, alikuwa ananipiga, bora wewe hivi na hivi. Sasa huyo huyo sasa ndio akamerudiana naye. Amini usiamini, kwa sababu ilikuwa amekaa, yani tunatazamana milango.
Okay.
Roho yangu ilikuwa inaniuma sana. Ninavyomuona.
Okay.
Anapita mbele zangu, wanacheka. Kwanza nilivyoambiwa kwamba mke wako amehamia pale, sikuamini. Ila wale watoto walikuwa wametokea kunipenda sana.
Okay.
Wakawa wameniona njiani, siku baba baba baba. Nikasimama, vipi? Hey, baba si tumehamia hapo. Mama yupo. Hatujala, hata chai hatujanywa. Nikatoa 10,000 nikawapa.
Okay.
Unaona?
Okay.
Wakaendelea. Basi. Nafikiri baada ya pale baada ya pale mimi nikawa natumiwa message na yule mwanaume kwamba naomba waache mke wangu.
Unaona? Nisije na kuona kabisa unahangaika kutuma message kwa mke wangu. Sasa kitendo hicho kiliniuma kwamba wewe amekuwa mke wako. Wewe umenichukulia mwanamke na kunitesa mpaka hapa nilipo, alafu unasema ni mke wako. Basi sio mbaya. Unaona? Kumbe yule jamaa bwana ni mtu mmoja ambaye anatumia nguvu za giza sana. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo unakuta kwamba hata mwanamke wangu alikuwa anakutana na watu wabaya ambao watu hao wanajua mambo ya medicine, mambo ya madawa. Kwa maana hiyo walikuwa wameshamwekea kitu fulani. Unaona, yule mwanaume alishamwekea kitu fulani kwa sababu yule mwanamume alikuwa hana maisha. Alikuwa amesimamishwa kazi. Lakini mwanamke aliamua kutoka na kwenda kupanga nyumba. Unaona? Na kumpangia yule mzee nyumba. Na alikuwa ni mtu ambaye ana umri.
Okay.
Basi mimi nilionyeshwa, unaona, ile nyumba. Kuna siku moja sasa nikawa nimejaa ghadhabu sana. Ikabidi kwamba huyu jamaa kwa nini anakuwa ananitambia? Na kwa nini huyu jamaa achukue mke wangu akae naye hapo karibu na anajua kabisa.
Okay.
Nilienda mchana mchana.
Kweupe.
Nafika namkuta mwanamke yupo. Akashtuka.
Okay.
Nikamwambia, we Neema, ndio kusema kabisa kwamba kweli umeamua kufanya kitendo kama hiki. Yaani umeondoka nyumba pale ukaja hapa. Alafu uliondoka mimi sipo. Unaona? Mimi nilikuwa nakutafuta. Kumbe uko hapa. Wewe niache. Hivi wewe hivi vipi umechanganyikiwa nini? Kwani mimi nani yako? Mimi sikujui. Sijui nini na nini. Kaambia bana, mimi leo nimekuja hapa. Unaona? Niko tayari kama nikufa nitakufa.
Okay.
Ila huyo mwanaume ambaye anakuwa ananitambia, unaona? Nataka nimuone. Yule mwamba kweli asipokuwa na akili alitoka akasimama mlangoni.
Okay. Sawa sawa, anajiamini sana.
Akasema unasemaje? Nikamwambia bana, ni hivi. Huyu ni mke wangu.
Okay.
Ah, ni mke wako wapi wewe sijui nini? Huyu ni mke wangu. Isitoshe umenichukulia mwanamke afu bado unaendelea kunitambia. Sasa ni hivi, nataka tuoneshane umwamba mimi na wewe leo hapa.
Okay.
Basi jamaa kaingia ndani, sema wewe bana, kama kuna huyu ni mke wako, wewe ingia ndani tuyajenge. Basi
Akabadilisha maneno.
Sasa baada ya pale mimi nikaamua kuondoka. Mwanamke akaana hapa anagomba gomba pale, akagomba gomba, watu wakajaa, mimi nikaenda. Lakini nakumbuka nilipotoka pale kuna hali fulani kama ilinipata lile eneo, kama yani kuna vitu usiokuwa umeviweka. Yaani kuna kitu fulani nilianza kuona kizunguzungu nilipofika lile eneo. Unaona? Kizunguzungu kabisa. Basi baadaye nikaondoka. Lakini namshukuru Mungu alivyo mwema na wa ajabu. Kipindi hicho nilikuwa nimesimama kazi. Mara nikapigiwa simu. Bwana, kuna kazi sehemu fulani hivi na hivi. Nilivyoenda kweli kwenye ile kazi, ikawa ni kazi kweli.
Okay.
Nikaingia mkataba, nikapewa pesa. Baada ya muda mfupi nilinunua vitu vya thamani zaidi. Unaona?
Kuliko vile vya mwanzo.
Kuliko vile vya mwanzo. Unaona?
Okay.
Baada ya siku kadhaa waliona gari mpya inapaki pale nyumbani.
Okay.
Unaona? Na kwa sababu mlango, unasikia, ulikuwa ni mlango hapa na hapo. Kweli Mungu ananisamehe. Niliamua kujirusha.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo nilikuwa napita na mwanamke ambaye akipita pale mwenyewe akiangalia anasema kweli kuna mwanamke amepita.
Ulikuwa unaingia na vyuma ndani.
Wanasema misumari.
Watoto wazuri Kuliko yeye mwenyewe.
Kama ni msumari ni wa moto.
Okay.
Unaona? Kwa sababu vile vile kwa kipindi hicho, unaona? Yule bwana ambaye anaitwa Cosmas Usagara alikuwa ameniacha vizuri.
Amekuachaje? Alikuachaje?
Baada ya hilo tukio kutokea, nilikwenda kumuelezea. Akanambia, ndugu yangu, huyo mtu achana naye kabisa.
Okay.
Atakutafutaga mwenyewe. Wewe tafuta mali tu. Unaona?
Okay.
Kwa sababu umerudi nyuma, wewe tufanye biashara ya kutafuta mali. Kwa maana hiyo sasa Zile dawa za kusema kwamba au kumuita mwanamke au kumtaka mwanamke. Kwa kipindi hicho nilifanya hivyo. Kwa maana hiyo niliweza kuangalia mtu ambaye anamzidi yeye kiwango ili kuweza kumuumiza, kwa sababu kitendo cha mwanamke kuondoka kwenda kupanga pale na anajua nimetoka hapo, lengo lake ni kama vile kutaka mimi kunifanya kuniumiza.
Kuumiza.
Kitendo cha kuumizwa ndio kitendo cha kuchanganyikiwa. Kitendo cha kuchanganyikiwa ndio kitendo cha kukata tamaa. Kitendo cha kukata tamaa ndio kitendo cha kwenda kaburini.
Yeah.
Hautaona mema anakotokea.
Okay.
Lakini chanzo kinaanzia huku kwa mwanamke.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo kitendo kama kile mimi kilinitokea mimi mwenyewe binafsi, lakini nilikuja nikafanikiwa. Nilipofanikiwa wale watu nilishangaa usiku wa manane wamehama.
Walikimbia wenyewe.
Walihama kabisa. Na hawakutaka kujua kule nilikokuwa, kule waliko wao.
Okay.
Unaona?
Unaangalia?
Sasa baada ya kuhama sasa hapo, unaona? Lakini kabla hajaondoka yule mwanamke alikuja kwa uzuri baada alipokuja, lakini akanijengea mazingira kwa watu kwamba nionekane mimi mbaya.
Okay.
Aiza anaambia fulani bwana, wanamuuliza wazazi, kwani shida nini? Mbona mwanaume ana shida? Mbona mwanaume anakujali? Anakutungia mbinu kabisa. Anasema alinishikia kisu. Lakini vile vile mimi nimejaribu kujifunza. Ikifika wakati mnaishi katika masuala ya ndoa, mtu mmoja wapo akawa kutaki, usilazimishe,
Achana nayo.
achana naye. Mimi nishaye kushikiwa kisu na huyo mwanamke.
Okay. Okay.
Unaona? Kumbe ni sababu ya kutaka kuondoka.
Okay.
Yaani mtu aliye naye yuko tayari kuambia bwana wewe usimpige hata kisu tu.
Okay.
Kama wewe anakuzingua, wewe mpige hata kisu. Atakuacha tu.
Okay.
Kweli mwanamke bana, Mungu atusaidie sana.
Yeah. Amen, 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 amen.
Sasa mimi katika maisha yangu nishashikiwa kisu na mwanamke. Mbana kama kesho yake hivi anaondoka.
Yeah.
Lakini alinitengenezea mazingira magumu ili watu wanichukie.
Okay.
Kwa sababu aliona kwamba akiondoka tu hivi hivi hamna sababu ambazo zinaweza kumfanya hata mtu amuelewe. Akasema huyu mwanaume alinishikia kisu akataka kuniua.
Okay.
Unaona? Basi mimi baada ya kushikiwa kisu, unaona?
Yeah.
Kumbe ni kiki yeye akutaka kuondokea.
Okay.
Unaona?
Yeah, sawa.
Basi aliponishikia kisu nijaribu kumnyang'anya kile kisu na kileta kabisa kwenye shingo. Aikandamiza kabisa hivi.
Okay.
Unaona?
Ulikuwa umesimama umelala?
Nimelala.
Okay.
Unaona?
Lakini sio usingizi.
Sio usingizi.
Kwa hiyo ingekuwa usingizi kingepita.
Basi ikatokea mimi sipo, nimeenda kazini, unakuta mwanamke hayupo. Ameondoka na ameenda kulala sehemu nyingine, afu anakuja asubuhi.
Ah, ukitoka.
Si nimeenda kazini, umemwacha mwanamke?
Yeah.
Anaondoka bila kukuaga. Anakwenda kulala sehemu hata siku tatu. Alafu anakuja.
Anakuwa yuko wapi?
Ameenda hata kwa mwanaume.
Okay.
Unaona? Hiyo yote ni kukutafuta kwamba wewe labda utampiga ili aondoke.
Okay.
Kwa sababu kuna mtu anatafuta sababu kila kitu, wewe haupo. Kwenye kupiga haupo. Kwenye upole, kwenye matumizi saa nyingine mnapovurugana, sababu kuna wanaume mwingine anapovurugana na mwanamke aache matumizi nyumbani.
Yeah.
Sasa huyu alinifundisha pia, na maana naona hapo kosana na mimi ndio hatuli. Unaona?
Okay.
Kitu kama hicho kilikuwa kinaniumiza pia.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo ni vizuri pia hata kama unapogombana na mke wako, sio kwamba wasile nyumbani kwa sababu umegombana naye, sio kwamba watoto wakose raha kwa sababu umegombana naye.
Yeah. Okay.
Unaona, swala la ugomvi ni sehemu nyingine na swala la matumizi ni sehemu nyingine.
Nyingine.
Unaona? Iwapo kama wewe utakofishana na mtu na ukamnyima mpaka chakula, huo sio moyo mzuri na sio moyo wa Mungu.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Ni moyo ambao unatoka kwa adui.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo mimi japokuwa yule mtu tulikuwa tunavurugana, lakini tayari nilikuwa na uwezo wa kufanyaje? Wa kuhudumia. Kwa hiyo kiasi sana kwamba hata kama yeye huko aliko, unaona, inafika wakati akikaa akifikiria, lazima aone kwamba mimi nilikuwa ni mtu wa tofauti, japokuwa watu tunatofautiana na kila mmoja, unaona, ana akili yake jinsi ya kuhandle maisha yake. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivi mimi viliponitokea, nimepata nafasi kubwa sana ya kutaka kumjua binadamu ana tabia gani, ana mawazo gani. Hivi kama ni msomi niishi naye vipi? Hivi kama mtu hajasoma niishi naye vipi? Hivi kama ni mfanyabiashara niishi naye vipi? Kama ni msomi niishi naye vipi? Kwa sababu haya mambo yanategemeana. Lazima ifike wakati mtu utanue wigo wa mawazo kulingana na mazingira ya mtu unayekutana naye. Kitu kingine nilichojifunza ni ile mtu amemwona mwanamke amependeza, amevaa gauni, ameweka wigi, akafurahishwa naye, lakini hajui kwamba huyu ni mwanamke, ni binadamu au sio binadamu.